Kuja hapa mbele, ndio hii maneno, alafu angalia hapa.
Asante sana.
Karibu mzee.
Wananchi wote hamjambo.
Sawa, asante.
Leo sisi wazee tumekumbukwa na serikali na tumekuja hapa mbele kupatia nyinyi support.
Wewe
Tuko na furaha sana sababu mlipokuwa mnaongea nilikuwa naangalia objectives ile imeandikwa hapo na jukwaa la usalama, lakini kumbe maneno si hayo tu peke yake, kumbe mko na underlying issues. Kwa hivyo nashukuru sana Waziri Murkomen na gavana wetu Wesley Rotich. Nafikiri leo atajifunza mengi kuhusu hii watu. Karibu niseme kitu nikiwa nakaa chini pale kuhusu polisi ambao wamepigiwa simu ati wachukue maiti. But I had my own version of look of things. Kumbe naye wako na underlying issues kwa station yao. Pole polisi. Nafikiri nyinyi mnanijua vizuri mkiwa hata Elgeyo Marakwet nikiwa chairman ya Miot Council Kalenjin. Miot Council community ya Keiyo. Si ndio? Si mnanijua? Si mimi mnajua mimi nilikuwa naye KDF. Na nilikuwa nakaa ngumu kama Kanja na Masengeli ambaye wastushi na hiyo watu mnasema tunaitwa nani na nani, sitaki kuita majina, kaa ngumu namna hiyo. Hapana, hapana tingisika. Kwa hivyo nyinyi wote sipendi kuchukua muda mrefu sana sababu Regional Commissioner ananijua vizuri. Si ni kweli? Hata mimi sitingisiki ingawa age is taking a toll on me, but even despite my age I'm still who I am. Si ni kweli Mr. Jeboiboy? Mimi sitingisiki. Kwa hivyo hao wazee wakiwa hapo, alafu Murkomen hapo anaangalia hawa. Napatia hao off waende aone watoto. Wasikae tu kwa station. Na nyinyi wote sina mengi, wacha nipee mwenzangu Chemweno kutoka Marakwet, hata yeye naye aseme yake. Asante sana Bwana Regional Commissioner.
Tumpigie makofi, tumpigie makofi tafadhali.
Basi
Haya, tutulie tafadhali, tutulie.
mgeni wetu wa heshima Waziri Murkomen and all protocols observed, wananchi wote hamjambo. Vile mmesikia, mimi naitwa Andrew Chemweno, mwalimu wa zamani na current chairman wa Marakwet Council of Elders. Kabla sijaendelea, ningependa kusimamisha wale wazee ambaye tumekuwa tukishughulikia mambo ya usalama katika Kerio Valley. Wazee wako pale, basi wale ni kati ya baadhi ya wazee ambayo wamefika hapa siku ya leo. Tumekuwa tukishughulikia sana mambo ya usalama katika Kerio Valley. So furaha yangu Bwana Waziri ni kwamba leo umetukutanisha na maofisa wetu wa usalama mara ya kwanza, kwa sababu kuna maswali tulikuwa naulizana, kwa kweli hao wakora wanatushinda sisi wazee, wazazi, security officers from all corners. Army iko hapa, police, stock theft walijaa Kerio Valley. Hao watu wanafanya nini? So leo ni siku yangu ya kwanza kujua kwamba kumbe hawa officers kweli wanafanya kazi, lakini tulikuwa tunataka tukutane pamoja ili tusaidiane, lakini hakuna mtu alituleta pamoja namna hii ili tujue shida ya hao maofficers wako namna gani. Sisi tunaweza kama wazee na wazazi tunaweza kuwasaidia namna gani ili tufaulu kuleta usalama katika Kerio Valley. So leo ni mara ya kwanza. Asanteni sana kwa sababu tumesikia juhudi ile mmefanya mkisaidiana na chiefs wetu, na sisi wazee sasa tumefurahi, tumejua kwamba amani, usalama imekuja katika Kerio Valley. Now, mimi niko na maneno machache tu.
Ya kwanza ni asante. Asante sana Bwana Waziri kwa ile kazi ambayo umefanya. Matokeo yake imeonekana leo na tumeona katika ground huko tumeanza kupata usalama. Tumefurahi sana na Mungu akusaidie, endelea kufanya namna hiyo, na watu wote wa Kerio Valley, watu wa Elgeyo Marakwet County wako na asante sana kwa sababu ya juhudi zako. Ya kwanza, wacha niende tu kwa haraka. Forest management. Forest yetu, Bwana Waziri na viongozi, inaendelea kuharibiwa na hakuna mtu anaongea juu yake. Ningependa sisi viongozi tuketi chini na tuangalie how do we save this forest, kwa sababu siku ile wakati task force ilitengenezwa, watu wa huko Tot walikuwa wamelia sana, wanasema hii forest ya Embobut ikiharibika tutaanza vita. So mimi nataka kusema tu even next time let us have a meeting na kuongea juu ya hii forest, kwa sababu italeta insecurity tena tusipoangalia jinsi ya kutunza. Hiyo ni number one. Number two, mambo ya vijana wetu. Si tumeona kuna danger ahead. Sisi wazazi, sisi wazee, tutafika wakati ambayo watu wataulizana, ilisemekana panapo wazee hakuna kitu itaharibika. Vijana wetu wataanza kutuuliza, nyinyi mlikuwa, nyinyi mlifanya nini? So mimi nataka kusema tuangalie mambo ya hawa sana, tusikize vile wanasema, tujaribu kusaidia hawa vile tunaweza. Kuna jambo moja ambayo nataka kuuliza security wetu, wakati Bwana Waziri, wakati wanataka kuajiri askari kama police, APs and all that, wazazi na vijana wetu wanalalamika sana kwa sababu maofisa wetu unfortunately wanauliza hongo up to about 500 shillings from a poor parent, up to 500,000. Bwana Waziri, ningeomba tu mkae chini na hao maafisa wetu wakati wanakuja fanya hiyo recruitment ya police, army and all this, wachunge sana, kwa sababu watu wetu wameumia, wanalia. Au namna gani wananchi? Asante sana. Ya pili, ya tatu, mambo ya insecurity sasa. Kwa kweli sisi wazee tumejaribu vile tuwezavyo, lakini ile juhudi ambayo waziri wetu amefanya, tumeona matokeo na hatujui kama itakuwa sustainable. Mimi nakumbuka last year, nafikiri mwenzangu mzee hapa atathibitisha, tulikuwa na mkutano kule Eldoret pamoja na PS wa Internal Security, anatuambia alitumwa na head of state, anataka kuuliza wazee tutafanya nini ili tupate usalama wa kudumu katika Kerio Valley. Tuliongea mpaka tukapewa assignment, tukaambiwa hii imeleta aibu sana. Tukaongea, tukapewa hiyo kazi, tukaandika ripoti yetu, tukapeana, lakini mpaka saa hii hakuna kitu ilifanyika. Bwana Waziri, nafikiri ile effort tumefanya ni sawa, lakini tunaweza kufanya saa hii mikutano kati ya tuseme Marakwet na Pokot, location per location, ile location ambayo yanaangaliana namna hii katika Kerio Valley. This one is very important. We learned this lesson from watu wa Kabiego huko, wanaongea na wenzao Pokot ambao wako karibu, na kama kuna wizi wa ng'ombe au jambo lolote ambayo limefanya, wanakutana. Na mimi ningeomba hivi, kwa sababu hii inachukua time kuongea na watu wetu wa Kerio Valley, Kuchukua hiyo mtindo, ningependa wazee wahusishwe katika kazi hii. Na wazee wako, na hata kuna NGOs na CSOs ambayo wanaweza kusaidia. Sisi tumeandika proposal kidogo, na nafikiri mmoja wetu wapi, Kimisoi, tuko na proposal kidogo ambayo tumeandika. Hiyo ikisaidiwa na serikali tunaweza kufanya hiyo, tunapata kufanya hiyo usalama ili usalama upatikane katika Kerio Valley kwa muda mrefu sana. Sisi wazee tumejitolea, tukipata usaidizi tutasaidiana na hao maofficers pamoja na chiefs, na tukizoeza hao watu wakutane na kuongea, nafikiri tutapata usalama wa kudumu katika Kerio Valley na tuokoe jina la president wetu ambaye watu wanasema saa yote sehemu yako iko na shida. Kwa nini? Kwa hivyo ni hayo tu kwangu. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Tumpigie makofi Mzee Chemweno. Tumpigie makofi.
Bwana CS, IG, all protocol observed. Yangu kwanza ninataka nishukuru Mungu kwa sababu mara mingi walemavu tuko na shida katika war zone areas. Bwana CS, leo si mara ya kwanza tukukutana na wewe. Ile kitu ningependa Bwana CS, tulikuwa siku ile kwa Lorna Kiplagat. Bwana CS, tukaongea hata mpaka ulikuwa umeni promise nomination. Nikakwambia kwa sababu ilikuwa natoka Tambach iende mahali pengine ndio kila mahali ionje. Nashukuru kwa sababu ulipatia Davis Bwana CS. Ngine nataka nishukuru kwa sababu ya Sabulei ulipatia promotion. Ngine Bwana CS, nataka nishukuru rais wetu kwa sababu ile ya bili yetu ya BWD sir. Bwana CS, nataka nishukuru rais wetu kwa ile bili ya BWD Act ilipitishwa. Tungeomba hapa Elgeyo Marakwet ikuwe active hiyo bill. Bwana CS, tuko na hii barabara Bwana CS, tuko na hii barabara kutoka Kapteren mpaka Tambach hapa. Tungependa tusaidie kuambia nani Davis Chirchir. Iko hii barabara ya Turkwel ilikuwa inateremkia hapa Tambach. Ikamilishwe. Hata Turkwel ilikuwa imechimba chimba, ni kubrush tu na kuendelea na kuweka lami. Security itakuwa mzuri kwa sababu kuliko kwenda mpaka Keiyo South alafu unatokea Biretwa inakuwa mbali. Hapa ni shortcut Bwana CS. Ingine Bwana CS, mimi huwa na safiri kutoka Rimoi asubuhi mpaka Iten. Barabara ni mbaya Bwana CS, hata utuombee hata tuwekewe murram tu kwa sababu tukiongojea lami. Bwana CS, tulikuwa na Cheshu kama hapo Rimoi. Wakati Cheshu alikuwa, watu walikuwa discipline, wizi hata ilikuwa hakuna. Tunataka hiyo irudishwe. Ingine Bwana CS, ingine tulikuwa na location moja inaitwa Man. Tunataka ndio usaidizi ifikie kwa wananchi wote, ipelekwe hapa chini ke Songeto, ikuwe location. Ngine Bwana CS, hiyo sasa inaenda kwa mkubwa wetu wa polisi Mr. Kanja. Naomba usaidizi.
Wakati mna employ police, consider PWDs, hata chairman apatiwe nafasi ya watu 4. Haya, ngine Bwana CS, Bwana CS, ulikuwa umenipromise wakati nilikuambia iende mahali pengine ukanipromise kazi. Leo mko na gavana wetu, mseme neno. Alafu ya mwisho nimekuwa naandikanga mabarua Bwana CS. Bwana CS, huwa naandikanga barua kwa county commissioner ya kuhusu maneno ya PWDs katika Warzone areas. Wezi wa ng'ombe wakifika, ule mlemavu haoni, anasikia mlio wa risasi, na huko chini iko kalis mingi, iko wanyama bori. Tafadhali hiyo watu wakuwe compensated, wapelekwe mahali iko security ya kutosha, kama mahali kama Kapsowar, Bugar, any facility, shamba ya serikali, wakuwe empowered, ndio maisha yao iendelee mzuri.
Haya, asante.
Thank you. Alafu ulikuwa to promise pikipiki in every sub county sir.
Haya, tumpigie makofi.
Tutakuona nyuma ya 10.
Haya, tumpigie Bwana Kurui. Bwana Kurui, makofi kwake. Makofi kwake. Bwana Kiplagat Kevin, youth leader wetu, alafu atafuatwa na Bwana Amos Kipruto, ndio atamfuata. Haya, tuendelee.
Bas, waziri wetu wa usalama na uchukuzi, ulinzi wa usalama pamoja na waheshimiwa wetu wabunge, gavana na wananchi wote, hamjambo. Nachukua nafasi hii ya kipekee kuzungumza kwa niaba ya vijana wote wa Elgeyo Marakwet na waziri wetu wa usalama. Ningependa kusema hivi ya kwamba we have an issue of an addict of drugs in our county. And you know that our sub-county is our headquarter of our county, which is Keiyo North. And the town Iten is leading in that order. And we should review the license of all the traders that are selling the alcohol in our county, so that we can know that which trader is selling an illicit brew in our county that will destroy the generation of our youths. I'm requesting on that, waziri wetu wa usalama. Number 2, waziri wetu wa usalama, ningeomba ya kwamba we have an issue of betting that is also draining money from our youths, and it will destroy their mental health. That will enable them to have something we call a depression because of ile pesa ambayo imeenda. Na ningeomba ya kwamba kwa sababu tuko na waheshimiwa wetu wabunge wote wanne, ningeomba ya kwamba you table the motion in the National Assembly and you do a quick match so that we reduce the cost of betting, so that our youths will grow economically and to be good people in future who will develop our country na wale ambao watategemewa in future. Kuna kitu kingine Bwana Waziri ambaye iliombwa na chiefs. Pia mimi nasisitiza ya kwamba tunaomba ile kila assistant chief awe na ofisi ili akuwe na apeleke mahuduma ikuwe close to the wananchi, kwa sababu hao watu wanaumia sana Mheshimiwa Waziri, kwa sababu hao watu mara nyingi unaweza pata familia wamegongana, chief anakimbiliwa usiku, mara kuna umbwa tena inaanza kukula wale ambao walikuwa wanakimbilia msaada kwa chief. Sasa nilikuwa naomba Bwana Waziri, ile services ikuwe karibu na chief akuwe quick match kwa kufika ile ofisi yake na respond to the ile response ya wananchi. Number 4, Bwana Waziri, ningeomba kwa sababu tuko na village elders hapa, Bwana Waziri, ningeomba wakuwe identified to be given some uniform so that whenever in any place they will be going, they will be identified as an village elder and they will be respected. For those few remarks, Bwana Waziri, I wish you all the best and we thank you as the youth of Elgeyo Marakwet. Na Bwana Mungu awabariki. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante. Asante Bwana Kevin, tumpigie makofi. Asante our youth leader. Mgeni wetu wa heshima tunamwalika Bwana Amos Kipruto Ambaye ndio president wa chuo hiki na pia ndio youth president ya North Rift. Kwa hivyo karibu. Haya.
Mheshimiwa Waziri wa Usalama, IG, pamoja na wageni wetu mashuhuri. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Waziri, karibu nyumbani Elgeyo Marakwet County pamoja na wale viongozi wetu wengine. Mheshimiwa Waziri, nimesimama hapa kwa sababu ya mambo matano tu, alafu nitarudi pale kuketi. Kwanza kabisa, Mheshimiwa, hapa Tambach, kwa maana this is home away from my real home. I come from Singore and living in Karona where is Uasin Gishu County, bordering Singore. Ukitembea kutoka pale duka moja waziri mpaka Kabore Primary, hapa kwote hatuna street lights. So tunaomba ikiwezekana tuwekewe street lights kwa sababu ya wanafunzi na pia center hapa Tambach waziri, kwa sababu hapa ni college. Hapa college tuko na wanafunzi zaidi ya 1400. So kiza kiza hivi na watu ni majensi waziri, inakuwa vigumu kabisa. Pia vile vile waziri, ukielekea njia yetu ya kwenda Tambach, Iten Tambach, Kabarnet, unaona kwamba ni njia ambayo ni very risk, especially mtu akiendesha gari wakati amelewa. So tunaomba ya kwamba IG kwa unyenyekevu, kuna roadblock ambayo maafisa wetu wa Tambach Police huwa wanakesha. Hata wakati wa mvua utapata wamewakisha moto wakitumia magunia kusimamisha watu. So naomba wawekewe station permanent pale tu Kabore mbele kidogo, ili waweze kudhibiti hiyo mwendo ya wale watu ambao wanaenda. Mheshimiwa Waziri, utapata hii njia yetu siku hizi weekends ni youths wa universities pamoja na colleges wanaendesha magari na ulevi wakienda ati wanatua huku chini. So naomba waziri ulete alcoblows. At least mtu awekewe alcoblow, kama ananuka pombe arudishwe, ndio tuweze kupunguza ile shida ya accidents ambayo inapatikana njia yetu ya Iten Kabarnet. Vile vile waziri, yule kiongozi wa KDF ama Meja amesema ya kwamba last year tulikuwa na peacekeeping huku along the Kerio Valley. So mheshimiwa, tulipanga mwaka huu tukue na hiyo meeting August, lakini kwa sababu ya program ya shule na mambo mengine ikawa vigumu. Tulikuwa tumepanga ya kwamba tukue na tree planting pale Elgeyo borders huku hivi along Kerio Valley at least once, na tuchange miti indigenous trees, lakini ilitushinda. Niliandika barua kwa ofisi ya mheshimiwa governor, nafikiri itakufikia through the office of NEMA. Nikaandika barua ndio tuweze kupewa hiyo miti ya indigenous na ile yenye tulichanga pamoja na wale youth wenzangu, alafu tuende pale tupande kama peace meeting. Na motion yetu ama motto yetu ilikuwa campaign ya kuangamiza drugs, na motto is sober is peaceful. So mheshimiwa, naomba leo kwa sababu umekuja nyumbani uweze kutu support at least kidogo tupate hiyo miti, alafu tutapanga pamoja na waheshimiwa wetu mbunge Kipsanai Adams pamoja na governor na wewe, alafu tuende pale in the course of this holiday tupande miti along the Kerio Valley ndio tupunguze, tulete ile umoja wetu kama vijana. Na baada ya hiyo tukipanda miti na changili ya kuja afanye uhalifu baada ya kupanda miti, sisi mheshimiwa waziri tutampea kwa wazee, kwa sababu wazee wana mdomo ya kumlaani hata kushinda hamari. Kwa hivyo utatuona pale. Mheshimiwa Waziri, ukienda pale Nairobi, naomba uambie wale wakubwa wetu ama rais ya kwamba sisi kama youths wa Elgeyo Marakwet County na Uasin Gishu County tumesema tu namna hii. Ni namna hii. Kila mtu aseme namna hii. So ni 2T, tuseme 2T. Nimesema 2T mheshimiwa, ili wale wadui wetu wasielewe. Wale wanasema 2 terms, sisi tunasema 2T. Otherwise asanteni sana na Mungu awabariki. Mheshimiwa, naomba kwa ruhusa yako tu niweze kumtambua my chief principal Madam Jane Talam aweze kusema jambo tu, atusalimie kwa sababu yeye ndio mama yetu hapa Tambach.
Wachia tu.
Kwa unyenyekevu.
Asante, asante Bwana Amos, asante sana, umetuwakilisha vizuri.
Asante.
Tumpigie huyu ndugu yetu kiongozi makofi. Kwa haraka haraka nataka kuona Leonard Chelimo, bunge la wananchi, akuje hapa. Samuel Kibet, boda boda, akuwe hapa. Leonard Chelimo, Samuel Kibet, Mama Anita Kurgat akuje. Mama Anita Kurgat, Bishop David Kipsoi akuwe hapa, alafu Kimutai Chemitei tuje hapa. So saa hii nampa nafasi Unaitwa nani? Ngoja kwanza wewe. Hata kama nimekwambia si wewe unajipanga. Leonard Chelimo. Haya, tuendelee. Just one minute. Angusha mambo yako. How are you arranging this thing? Wapi daftari?
Asante sana.
Hapana,
Waziri, mgeni wetu wa heshima siku ya leo, ningependa kuchukua fursa hii.
nipatie majina tuelewane. Sitaki kuaibisha.
Langu ni mambo mawili. I have two things to say. One, ya kwanza na maneno ya ID. Waziri, tulishukuru vile ulisema mtu mwenye anashika ID ya kwanza itakuwa free. But my challenge is the lost ID. Mtu mwenye amepoteza ID at a cost of 1,000. So there's an issue. The other day, kuna mzee aliaga dunia kutoka Simit, mbunge. Nimeenda pale, amekuwa na changamoto. Mtu ameaga hana kipande. Is a family man. Na ako na watoto wawili na wakubwa. Sasa mtu kutolewa kwa mochari, hata SHA peke yake kulipiwa ilikuwa shida. So ningeomba waziri na maafisa ya serikali, chiefs and assistant chiefs, kama ikiwezekana, kuna watu wengi ambao ni watu wakubwa wako nyumbani, lakini they don't have an ID. Kweli ama sio kweli? So ningeomba hiyo ndio jambo la kwanza. Jambo la pili ni maneno ya kuna changamoto kwa administration, pia chiefs na assistant chiefs, na ni mzuri niseme kweli, kwa sababu mimi ni mbunge speaker, nasemanga kweli. Kwanza kuna changamoto, kuna pia chiefs ambao pia wamelewa sana, na pengine hiyo sio shida yao, is addicted. Unajua mtu akilewa sasa utapeleka wapi? Is also a role model in the village. So sasa mtu akilewa sasa raia atakaje? So ningependa hivi kwa sababu kuna rehabilitation ambayo ni ya serikali na SHA ina cover. So ningeomba waziri pia hiyo kitu iendelee. Otherwise asanteni sana. Mimi ndio speaker wa bunge la nchi, naitwa Leonard. Ofisi yetu mimi nafanya kazi kama kaujo ya Nairobi. So asante sana. Na unajua waziri, sisi tumekaa hapa, sisi ndio friend ya government. We are friend of government. There's a friend of court, friend of government and county. So waziri, chukua hiyo jambo, asante sana.
Asante.
So jambo la mwisho moja angalale kutit kwa waziri nyito. Kundi la kweta be kundi Gladys. Wewe unajua Suder na ameanza kazi akiwa police officer, akakuja assistant chief, akaenda chief. Sasa kaikas ngaliono, so fanya so maneno moja tu na roho yangu itakuwa. Asante sana.
Haya, asante Leonard, asante.
Thank you.
Tumpigie makofi Spika wa Bunge ya Wananchi, makofi kwake. Bwana Samuel Kibet, Bwana Samuel Kibet, kuja uendelee.
Mheshimiwa Waziri, protocol observed na wananchi wote hamjambo. Kwanza kabisa nataka nichukue nafasi hii niweze kuongea kwa niaba ya wana bodaboda. Kwa majina ninaitwa Samuel Kibet, mimi ndiye mwenyekiti wa bodaboda Elgeyo Marakwet County. Mheshimiwa Waziri, nachukua nafasi hii ili niweze kukushukuru kwa sababu hata sisi tumepata nafasi siku ya leo kwa kuongea pamoja na viongozi wetu. Tunasema asante na karibu Elgeyo Marakwet County. Kwa upande wa bodaboda na security hapa Elgeyo Marakwet tuko na uhusiano mzuri. Kuanzia county commissioner, police commander na maofisa wote. Pili, tunaomba tu viongozi wetu kwamba vijana wetu wa bodaboda wanahitaji driving school. Sometimes unaona mwingine anaweza pika about turn kwa barabara katikati na hakuna roundabout. So tunaomba viongozi watusaidie. Tulikuwa tumeongea na watu wa AA ambayo wameenda kwa kila kaunti na tumepatia ofisi ya gavana barua na wabunge wetu.
So tunaomba hiyo usaidizi ili kwamba tunapokuwa katika kazi hiyo vijana wetu waweze kuelewa mambo ya sheria na jinsi ya kuendesha pikipiki. Pia mheshimiwa, tuko na SACCOS katika Elgeyo Marakwet County ya boda boda. Wakati ulitupatia hotuba katika ofisi ya County Commissioner wetu, ulisema kwamba utaweza kuwasaidia vijana wa TVET. Pia pande hii tuko na SACCOS na tunaomba usaidizi kupitia ofisi yako. Vijana wakuwe empowered kupitia SACCOS. Pili, mambo ya mapikipiki zimekuwa kali sana. Tunaomba serikali waweze kutoa tax so that pikipiki isikue kama gari. Sababu pikipiki saa hii ni almost 200,000 na unaweza pata gari ambaye ni 200,000 ni imekuwa sawa. Pili, tunaomba viongozi wa counties wa boda boda wao security kamati katika kaunti yetu. Nafikiri haya mkubwa wetu Haji anaelewa. I am a member of the PAK. Tunakuanga na wewe mkutano kule Nairobi, NC, nini KICT Ngara. Hata wakati tulisign mambo ya maandamano, siku hizi vijana wetu wa bodaboda waendi maandamano. Tuko na heshima na tunaheshimu serikali kabisa na tunaungana kwa pamoja. Pili, tunataka kusema tena asante kwa rais kwa mambo ya SHA. Walitusaidia kulipia vijana 2000 in every county. Na juzi tu walikatisha, na tunakuomba mheshimiwa pia hiyo iweze kuendelea. Tatu, kuna kamati wa chairman ya West Pokot, Turkana, Baringo na Elgeyo Marakwet. Tulikuwa tunaomba kwamba hii mambo ya usalama, sababu maofisa wa security na sisi tuko karibu kabisa, na ukitaka mtu mwenye ako na siri zaidi ni mtu wa boda boda. So tunaomba kwamba sababu chairman ya West Pokot alikuwa ameniambia kama inawezekana tukuwe na kamati ambayo wataendelea kuhubiri amani katika those other counties so that tuweze kusaidiana kwa pamoja na amani iweze kupatikana katika eneo hili. Ya mwisho ni kwamba tulikuwa tunaomba nomination the other time, wakati tulikuwa na mkutano Salaba na viongozi wetu, tukapewa nomination ya MCA, na kwa sababu hatukupata hiyo nafasi, tunaomba viongozi wetu tuwe considered. Asante.
Asante sana, asante sana kwa mambo hayo. Tuende kwa Mama Anita Kurgat, endelea.
Mgeni wetu wa heshima, waziri wa usalama wana barabara, wageni wote hamjambo. God is good all the time. Kwa majina ni Anita. Nimekuja tu kwa niaba ya wamama, nimekuja kushukuru kwa kazi ambao unafanya katika usalama wetu katika kaunti yetu ya Elgeyo Marakwet. For the last 2 months at least tume experience peace na tunasema asante. Changamoto ambao tunapitia kama tauni yetu ya Iten ni kwamba kuna pombe haramu na madawa za kulevya. Watoto wetu wanapotea ni kwa sababu ya madawa ya kulevya na ulevi kwa pombe haramu. Ni ombi letu kama wamama kwamba mtusaidie kutoa hizo vitu ambao inaweza kuharibu watoto. Ni kwa sababu mtoto akiharibika mama ndio mtoto akiharibika wanasema ni mama. So ni tunaomba mtusaidie, mtuondolee hiyo madawa na pombe haramu. Pia ninasema kwamba peleka pongezi zetu kwa rais kwa kutusaidia kutuchengea soko letu la Iten. Sisi kama Iten Town tumekuwa tukikaa kwa manyumba ambao umeharibika, lakini sasa tunafurahia ni kwa sababu tumejengewa soko mpya na tunasema asante na Mungu awabariki. Asanteni sana.
Makofi. Tuko na Bishop Kipsoi. Haya. Bishop. Tumpigie Bishop makofi.
Asante sana. Okay, Bwana Yesu asifiwe. Wacha nianze kwa haraka.
Kusema waziri, kati ya chief, for any recommendation to be done, watu ambao wana recommend mtu ni chief na pastor, priest au imam au namna gani? So nataka kusema asante kwa kutuhusisha. Allow me just to mention some few things. Katika kitabu cha Jeremiah 29 verses 5 and 7, the Bible says, "Build houses and settle down, plant gardens and eat what they produce, seek peace and prosperity of the nation, pray to the Lord for it, for in its peace you will have peace." Tuna mambo mawili tatu. As a church, we believe that, as a religious, we believe that peace is a long-term thing. And peace haipatikani kutoka nje, inapatikana kutoka ndani. Nilikuwa nikiona hiyo a state of security ni kule kuwa free from danger and threat. So tunasema kama kanisa, kama religious group, ya kwamba we have to look for long term. Na moja ni kusema ya kwamba the long term ni kanisa, dini ishirikiane na serikali. Moja ni kufanya kitu naitwa bleeding. You know, insecurity is a mental activity. Negativism yenye iko ndani ya watu, chuki yenye iko ndani ya watu, na haitolewi safari moja, it takes time. So lazima tuone mashule, tuone makanisa, tucooperate pamoja, kanisa au religion iwe agent ya serikali kwa kufikia kwa hali hiyo. Jambo la pili, ombi letu ni kwamba peace, waziri, haianzi na wale wako nje, naanza na wenye tuko hapa. Wenye tuko hapa ndio agents of peace, kwa sababu inatokana pia na ulimi, jinsi tunanena maneno. How do we utter words? As a pastor, as I preach, do I preach peace au naleta matengano kwa maongeo yangu? So tunasema ombi letu ni kwamba leaders to be agents of peace, na tunaomba pia politician hawa kwamba let us not demonize politics. Sometimes mtu naongea maneno mbaya, alafu tena mwisho anasema slip of the tongue. Inakuwaje slip of the tongue na umesema maneno mbaya yenye inapuruka watu? So tunaomba ya kwamba maneno yetu tuwe agent of peace. Jambo lingine ndio niketi is these vices. Sisi kama kanisa ama kama dini kwa jumla, we are fighting with vices. Mambo hii kama pombe, tunajulikana kabisa vizuri, tunang'ang'ana, ngawaje hatupewi credit, lakini tunang'ang'ana. Hii mambo vices yote ya uvutaji wa tumbaku, immorality, all these things, sisi tunapambana. Kitu CS tungependa kuomba ni hii kwamba these vices, let us deal with the producers. Let us deal with the producers. Sometimes tunaenda kung'ang'ana kuumiza consumer, lakini ukiua producer, kama yule, kuna moja wa ofisa alisema ya kwamba kuna ofisa alienda sijui somewhere akapata huko hakuna pombe, akakufa bila kuuawa na pombe, aliuawa na addiction kwa sababu hakuna pombe. So the problem that we have is that when we allow producers waendelee, hakuna mahali. Hata Biblia nasema katika kitabu cha Hagai, ole wewe unayetengenezea jirani yako pombe mpaka ili uweze kuona uchi wako na umaskini. So tunaomba kusema ya kwamba let us deal with these producers. Number two, wacha niseme hii area yetu Iten hapa au Elgeyo Marakwet tuna watu hawa athletes na kuna shida ya doping, na unakuta baada ya mtu kupewa kuinjektiwa hiyo Ili aende kukimbia. Kuna watu wawili hawapatikani. Kuna mtu naitwa coach, kuna mtu naitwa manager, kuna nani tena gavana? Aya, na supplier mwenye kutunga hawapatikani. Hata yule msichana wetu amepaniwa kwa kupata kutwanga euro, yeye ndio ameumia, lakini supplier, producer na hata mwenye aliadminister hawaonekani. Can we deal with the root cause of the problem instead of running to the outcome? Tuchukue kwa mfano watengenezaji wa chang'aa, watengenezaji wa pombe hii yote ya haramu. When we deal with the root cause, with the producer, I tell you, tutamaliza. Hata hii banditry, nikwambie Bwana CS, shida ni kwamba labda consumer hana shida, na wajua wale vijana wanaenda kuiba ni consumers, lakini who is this person? Ni market inaenda wapi? Juzi, for your information, tuniketi tulitoka kama kanisa letu la Africa Inland Church tukapeleka mahindi kunia 250 mahali naitwa Kongor. Kutoka Kalewa mpaka Kongor ni 70 kilometers. Lakini tulienda hatukuona ng'ombe yenye wa Pokot wameiba kutoka Marakwet na Turkana, hatukuona ng'ombe in the 70 kilometers. Tukasema hii ng'ombe inaenda wapi? Tulikuwa natarajia kuona. Hakuna. Sasa deal na yule mtu wa biashara. Hiyo ndio si nasema deal na biashara, na mtu wa biashara huyu. Alafu huyu akipata hakuna mahali pa kusupply. Atasupply wapi? Atachukua wapi? Lastly, rehabilitate the consumer. Hata hii ya pombe. Hii ya pombe hii. Mtu sasa kama hakuna pombe katika kijiji, sasa manga manga, aulize bande hii, aulize bande hii, aulize bande hii. Sikiza itafika na atarudi nyumbani. Let us rehabilitate the consumers, kwa sababu watakuwa watu wa maana. Ni watu wa maana. Barikiwe sana.
Tumpigie Bishop Kipsoi makofi na maombi imeingia. Tutafute huko root kwa source. Bwana Kimutai Chemitei, yako ni 45 seconds kwa sababu
Thank you so much. Actually, mimi ni mfanyi biashara na yetu inakuanga brief. Bwana CS, all protocol observed. Good between afternoon, good evening. I'm Kimutai Chemitei, the chairman, Iten Business Community, which is an umbrella body representing various business sectors in Iten. Most have been said, and I will not repeat most of it. And also we have already done a memorandum which I'll present. I just want to emphasize one point. Iten is the home of champions. It is the mecca of long distance running. It attracts so many people from all over the world, both internationally and locally. Some of these characters, we don't even know them. We don't know their intention. It is our humble request to the security agencies that we come up with legislation on how to regulate this thing. Otherwise, itakuwa ngumu. If we can regulate these training camps, knowing who are these people who are coming, because they come, they buy land, they build, and it becomes like their own embassy. Hata nyinyi hamwezi jua chenye inaendelea huko. So let us find a way. Also, let us establish a tourism police desk in Iten Police Station. Kwa sababu pia hao wazungu wanakuja, wanakimbia, saa zingine wanaibiwa, wanakuja wanaripoti, waelewani na askari wetu. Unajua mzungu ni mtu mwenye anatakanga vitu yake straight. Sasa saa zingine unaenda wanazungushwa hivi hivi hivi, inaleta shida. Lastly, there is something that I want to really emphasize, which is a concern also, and it is the issue of Rimoi. Right now we are talking about insecurity in Marakwet na nini na nini, but kindly, the process of adjudication and sorting land issues in Rimoi, muangalie hiyo kitu kabisa, otherwise hii maneno italipuka Na italipuka hapa tu hapa chini, kwa sababu watu wanapambana na mandovu, pambana na maneno ya mashamba, itakuwa issue kubwa sana. So let us nini, kila mtu alikuwa anaomba kazi na kusema asaidie huyu kazi, huyu kazi. I want to tell you, Bwana CS, as the chairman of Iten Business Community, we've really had a good working relationship with the security forces and especially the OCS. Huyo OCS ni mzee, ni muungwana, hana story, hana tamaa. Tukimuombea kazi hatutaki atuache, lakini kwa sababu atapandishwa juu, lakini wacha akaekae atusaidie, but muangalie, anaitwa OCS Kirario Iten, ni muungwana sana. Thank you so much. God bless you.
Haya, asante. Chukua document. Haya, tumpigie chairman makofi. Tumpigie tena. Kwa sababu tumefika kikomo, ni mzuri tupigie makofi wale wanenaji wote kuanzia assistant chief mpaka chairman huyu kwa kuongea vizuri, kwa ufasaha, kwa lugha inaeleweka na kuweka maneno na maombi mpaka bishop ametuombea root cause. Root hapo. Tuingie kwa producer. Na hii nyama tunakula kama ni nyama halali ama ni nyama ile mambo ingine. Tupige makofi. Asante sana. Sasa tutachukua nafasi hii kumkaribisha mgeni wetu wa heshima aje aweze kujibu na kuendelea na hiyo program. Makofi kwake. Karibu sana. Karibu.
Thank you very much. Tupigiane makofi tena. Tusimame wote. Tuinue mkono hivi hivi. Hivi hivi hivi. Stretch kidogo kidogo kidogo. Basi tunaweza keti. Thank you very much. We are in our last part. Kabla viongozi hawajaongea, ningependa kujibu maswali kidogo yenye nimeulizwa. Lakini kabla hatujajibu maswali, niko na maneno machache sana inahusikana yenye mmesema. Number one, kila mtu kwa Elgeyo Marakwet saa hizi penye kuna security problem, pombe, nini, wako nyumbani huko wanasema watu wote wenye wanahusika kusuluhisha hii shida wako Tambach na watarudi na suluhisho, si ndio? Lakini hii imeleta shida mingi kuliko suluhisho, yeah? So ningependa kusema kwamba hakuna watu wengine wanasuluhisha ile maneno mmesema yote. Kila mtu mwenye anafaa kufanya hiyo kazi.